Basi akuje tu aniambie mimi mwenyewe, aniambie sikutaki, lakini madharau inakaaje? Nilisikia tu tumbo inachemka. Nililia, nililia na nikacuss, what am I doing here? But sasa shida ni moja, si kijana ananikosea. When I feel like giving up, alafu ukienda if you go to consult some people, wanakuambia na kijana anasema nini, unawaambia kijana ya hayuko pande moja na mama yake, and they are like, sasa unaenda kwa nini? Who married you? You are not married because of the mother, you are married because of him. Unless ye mwenyewe angemleta ama yeye akutusi ama yeye afanye madharau, ndio tungekuambia you are still young, rudi kwenu. But this guy is innocent. Hakuna kitu ashai kuchapa. Mm-mm. Ashai kugombanisha. Mm-mm. Ashai kufanyia kitu ya madharau. Mm-mm. Anakunyima chakula. Mm-mm. Is he not providing? No. Wakaniambia mti wenye matunda ndio unalingwa mawe. My sister, my daughter, it means that you have a star and don't allow that star to end. Pigania nyota yako. But venye napigania nyota ndio sielewi. So they're like, just keep quiet. Hata hiyo kuku sikumaliza nikachinja, hiyo ndizi sikumaliza nikapika. The whole day nilikuwa nalia tu nikitafakari tu like, why is this mother doing this to me? Ni wapi tu kikubwa mimi nilimfanyia? Sijawahi mjibu, sijawahi mchapa, sijawahi mtusi. Why is she doing all this to me? So nikanyamaza tu. That scenario ikapita. Unaona? Hiyo ikapita. So ikawa tunyamaze tu, tuone watu watafanya nini ama watasema nini. So tukanyamaza. Let's talk about part 3 ambayo iliniudhi sana. Hi, thank you so much for those who are commenting, and the story continues. So miezi pia ilikuwa inasonga, ilikuwa inasonga sana. So nishajifungua, mtoto ashafika 3 months. It is December and watu wanakuja wenye wanafanya kazi nje, mnaelewa Christmas venye inakuanga, you come as a family, mnakulia Christmas nyumbani. So the sisters wake wamekuja kazi nini, the step brothers, the step sisters wenye wanakuanga nje wamekuja, but you mind your own business. So watu wamekuja, it is on 24th. So on 24th, 23 nikampeleka kwa shosho yangu. Shosho alikuwa anataka kuona mtoto, so tukaenda na yeye na mtoto. Shosho akatupea ndizi, mahindi na kuku. Umeelewa, Waluhya ukienda kwa visit. Akatupea for Christmas. So akatuambia hii kujogo mtagawana na mother in law, and I was like, no problem, sina shida. Tukarudi on 24th, masaa ilikuwa saa 3, nilikuwa nakunywa chai, naona msichana anapita na box na carrier bag anapita. So I was like, oh, maybe ni cousin yao ama ni rafiki ya hao mashemeji wameamua kutembeleana. Haikunisumbua. So mimi nikakunywa chai, nikamaliza, nikaosha vyombo, nikasema, ah, wacha niende nisalamie mgeni, kwa sababu sikuwa na issue hiyo time. Yani mimi si mtu wa drama. Unaweza nikosea, nisikie uchungu, but once I cry, I pray over it, inaenda. So mi sikukuwa na issue sana na wao, hata kama hawa hawakuwa wanakuja kwa nyumba yangu, but wakiwa na issue mi nitaenda huko kwao. Nikitaka kitu nitaenda tu niwaombe, unless tu waninyime. So nimekaa hivi, msichana nikaamua, ah, wacha niende nimsalamie.
Nikaenda, mtoto alikuwa analala, nikaenda nikamsalamia. Kwenda kumsalamia, alinisalamia kimadharau though. So najua sijui huyu msichana ndiye alikuwa girlfriend ya my husband mwenye wanataka aoe, mi sijui. So nikarudi kwa nyumba, mzee akarudi, nikamwambia kuna mgeni ako kwa nyumba, if you don't mind unaweza enda kumsalamia ndo asiseme tuko na madharau. Kumbe alikuwa ashamuona. Now that nina insist, ikabidi aende. Kwenda hakumsalamia, akapita straight mpaka kwa simu ya mamake kwenda kuconfirm, kumbe they have been communicating, amekuwa anamtumia pesa. Msichana wenyewe amenunuliwa hapa masoda, amenunuliwa mabiscuits, na mi hata tangu nizae mtoto wangu sikuwahi nunuliwa tu hata soda ya 15 bob, ako kamwala sikuwahi nunuliwa. So nikasema ah, ni kazini yao. Hiyo ndio kitu ilinilink kwa akili. So mzee venye alitoka hapo ndani ashapata evidence, akatoka akaenda kutafuta baba yake. Kupata baba yake akamwelezea, baba yake akasema acha tu drama juu tunaelewa bibi yako hatutaweza, na now that ndiye amezaa tu juzi, acha drama mingi. Akaenda akaongelesha the step brother. Step brother mmoja akamwambia usiambie bibi yako, atajua mbele mbele. Step brother pili akamwambia go tell her the truth by yourself, hata mtu kesho akikuja kumwambia haitamshtua. At least these things you solve now, na umwambie venye hauko part and parcel. Hivi venye aliambiwa hivyo hakukuja kuniambia, akapotea tu. Sasa unajua wanaume like mtu unaweza fikiria ameenda kutembelea mabeshte nini nini, kumbe ako huko chini anafikiria venye anakuja kuniambia. Giza ndio ilimrudisha. So akanipata natoka kwa mother-in-law kuomba pani ya chapati, hatukuwa na pani. Nilikuwa narudisha, tulikuwa nishaomba, nishapika chapati, narudisha pani. The only thing aliniambia kuanzia leo nisiwahi kupata kwa mamangu, na two, mtoto wangu asiende kwa mamangu, na three, maziwa yenye anakupea achana nayo. Nikamuuliza, wewe unataka kuleta hii drama saa hii Disemba ndio waseme ukweli bibi yako ako hivi ako hivi? Akasema mi nimekukataza na usijaribu, na ningekuwa na pesa saa hii ningekutoa hapa saa hii. Sikutaka kuargue, alikuwa anaongea na hasira. Nikanyamaza, nikampea chakula, akakataa kukula. Alikunywa tu chai, akakataa chapati yenyewe. Sasa you know I'm happy tomorrow is Christmas. For the first time shosh nimeenda amenipea kuku, ndizi, mahindi. I'm so happy. Inafika saa kulala, jamaa halali, amekaa tu kwa kiti. What is not happening? Baadaye akaniambia ati unaona msichana alikuja hapa, huyo msichana alikuwa girlfriend yangu ambaye mama anataka ati nioe wewe uende kwenu, na nimeenda kwa simu yake nimethibitisha ni hivi na hivi na hivi. Nikamwambia okay, ni sawa, haina shida. But sasa kitu iliniuma ni licha ya huyu mama kunifukuza kwake, nisikule kwake, nilikuwa nikimwachia mtoto nikienda soko, lazima pia ndamfanyia ka shopping, lakini yeye watoto wake wakileta hanipatii. Huyu ni mama ambaye akikosa sukari akuja niombe, ndachota nimpatie, lakini yeye ukienda haezi kupatia. Alafu ni mama mwenyewe hakuwahi taka kuongelesha hao watu wengine, na anytime I could talk to them angefeel na wasengenya, na opposite ni yeye ananisengenya. So akaleta vita mpaka hizo nyumba zingine hazikuwa zinataka kuassociate na mimi. So what pained me is ai, huyu mama nimekuanga tu na mimi yeye na kijana yake peke yetu kwa compound. Wakati ana chakula nimekuwa napika chakula nampatia. Why is she doing this to me? Hata kama anitaki, si basi akuje tu aniambie mimi mwenyewe, aniambie sikutaki, lakini madharau inakaaje? Nilisikia tu tumbo inachemka, nililia, nililia na nikacuss, what am I doing here?
But sasa shida ni moja, si kijana ananikosea. When I feel like giving up, alafu ukienda if you go to consult some people, wanakuambia na kijana anasema nini, unawaambia kijana ya hayuko pande moja na mama yake, and they are like, sasa unaenda kwa nini? Who married you? You are not married because of the mother, you are married because of him. Unless ye mwenyewe angemleta ama yeye akutusi ama yeye afanye madharau, ndio tungekuambia ah, you are still young, rudi kwenu. But this guy is innocent, hakuna kitu ashai.